Okay, karibu sana katika chaneli hii ya Mpangalala Herbal Clinic. Ni chaneli ambayo tunajifunza tips mbalimbali ambazo zinahusiana na afya, hususan afya ya tendo la ndoa na afya kwa ujumla. Kwa kitu cha kwanza ninakushauri uweze kusubscribe ili kuweza kuwa wa kwanza pindi tunapotoa faida kama hizi zinazohusiana na afya yako. Leo ndugu yangu, ningependa nikufundishe kunako faida kadhaa ambazo zinapatikana kupitia kunywa maji ya moto yaliyochanganywa na limao. Ni zipi faida ambazo zinapatikana pindi mtu anapokunywa maji haya? Kwanza kabisa tunatakiwa kufahamu ya kwamba limao ni tunda au kiungo ambacho lina kiwango kikubwa cha vitamin C. Limao ni tunda ambalo lina kiwango kikubwa cha vitamin C, ambayo hii vitamin C inasaidia katika kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili, lakini pia kupambana na magonjwa kama mafua pamoja na homa. Hiyo ni faida ya kwanza kabisa katika faida za limao. Lakini kadhalika limao linapochanganywa na maji ya moto, unapochemsha maji ya moto ukachanganya na limao, ni kwamba husaidia kupunguza uzito. Na unaweza ukajiuliza kwa namna gani linasaidia kupunguza uzito? Ni kwa sababu limao lina virutubisho vinavyosaidia kuharakisha mmeng'enyo wa chakula. Yaani pindi mtu unapotumia chakula au ukanywa maji ya limao kwanza, alafu ukatumia chakula, kupitia haya maji ya moto yenye limao yanasaidia kuharakisha kumeng'enywa kwa chakula. Kwa hivyo yanasaidia chakula kiweze kutumika kwa haraka katika mwili. Kwa mwisho wa siku utajikuta unapunguza uzito wako, kwa sababu uzito kuzidi ni pale ambapo chakula ulichokula kitaacha kutumika ndani ya mwili. Bimaana unajikuta unaongeza chakula ya kuwa kile chakula ulichokula bado hakijatumika. Kwa kupitia limao ambalo limechanganywa na maji ya moto litakusaidia kuweza kupunguza uzito wako na litasaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Kadhalika maji ya moto yenye limao katika faida nyingine yanasaidia kuchochea usagaji wa chakula kama tulivyosema hapo awali. Yanasaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo kupitia kusaidia katika mmeng'enyo wa chakula itakusaidia kuweza kuzuia matatizo ya tumbo kama vile kuvimbewa, tumbo kujaa gesi, kujisikia umeshibashiba muda wote. Kupitia maji haya limao itakusaidia kuweza kupunguza hali kama hizo. Lakini pia faida nyingine, vitamin C ambayo inapatikana katika limao, kwa sababu tumesema limao lina vitamin C au lina kiwango kikubwa cha vitamin C. Kwa kupitia vitamin C na antioxidant zilizopo katika limao husaidia kuondosha sumu mwilini na kufanya ngozi ionekane safi na yenye afya. Kwa hivyo ile vitamin C iliyomo kwenye limao na ile antioxidant, vitu hivi viwili ambavyo vipo ndani ya limao vinasaidia kuondosha sumu mwilini, lakini pia vinaifanya ngozi ionekane safi na yenye afya. Kwa hivyo kama unataka ngozi yako ionekane vizuri, angavu, basi tumia maji haya mara kwa mara, itakusaidia katika hilo. Kadhalika kama unataka kuondosha sumu mwilini, tumia limao tumia maji ya moto yenye limao, itakusaidia kuweza kuondosha sumu mwilini. Lakini pia kama unasumbuliwa na harufu mbaya mdomoni, unapiga mswaki lakini harufu mbaya haiishi, unaweza ukatumia maji haya. Ni tiba nzuri sana kwa wale ambao wanasumbuka na kwa wale ambao wana changamoto ya kutoa harufu mdomoni. Kwa hivyo ile asubuhi unatumia na utasikia kinywa chako kinakuwa vizuri kabisa siku nzima. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya faida ambazo zinapatikana pindi mtu anapotumia maji ya moto yenye limao. Matumizi yanakuwaje sasa? Unaweza ukajiuliza natumiaje? Je, kila siku au kiwango gani? Kiwango cha maji? Matumizi ya juisi hii au maji haya ya moto yenye limao ni kwamba Utakunywa kikombe kimoja cha maji ya moto yenye limao mara tu unapoamka. Inapendekezwa kunywa asubuhi unapoamka. Kabla ya kula chochote, unachemsha maji yako, unaweka limao, ima ni kipande, usiweke nyingi sana, weka tu kipande, alafu tumia hiyo asubuhi pindi unapoamka kabla ya kutumia chakula chochote, kwa sababu hiyo inasaidia kuamsha ule mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini kadhalika inasaidia kuondosha sumu mwilini. Lakini pia kunywa kabla ya milo mikubwa kama chakula cha mchana au usiku. Unaona? Yaani kabla ya kula chakula cha mchana unatumia maji haya, lakini kadhalika kabla ya kula chakula cha usiku unatumia maji haya ili kusaidia ule mmeng'enyo wa chakula uweze kufanyika vizuri. Kadhalika unaweza kunywa baada ya kufanya mazoezi, umemaliza kufanya mazoezi ili kusaidia mwili kurudi katika hali yake ya kawaida na kuzuia uchovu. Pale umemaliza kufanya mazoezi, umeshaandaa maji yako kwenye chupa, unatumia yale maji yenye limao, yanasaidia kuweza kurudisha ile energy, ile nguvu ambayo umeitumia kwenye mazoezi. Jinsi ya kuandaa ni rahisi sana. Chemsha maji, kisha baada ya hapo subiri yapoe, na baada ya hapo kata limao na kamua juisi yake ya kikombe cha maji ya moto au ndani ya kikombe cha maji ya moto. Kwa hiyo baada ya kuchemsha maji kiasi tu unaweza ukachemsha kwenye kikombe, then baada ya hapo utachukua limao lako kipande utaweka kwenye yale maji baada ya kuwa yamepoa. Lakini pia unaweza ukaongeza na asali ili kuleta ile ladha ambayo ni nzuri. Kwa hivyo hivyo ndo namna ya kuandaa juisi hii ya maji ya moto yenye limao. Lakini tahadhari, kama una changamoto za asidi tumboni, lakini kadhalika una changamoto kama hizo asidi tumboni, tunaita acidic reflux, basi unatakiwa maji haya yatakuwa sio sahihi kwako. Maji haya yanakuwa sio sahihi kwako kwa sababu limao linakuwa lina asidi ndani yake. Lakini pia pamoja na hivyo hutakiwi kukithirisha sana. Unatumia mara moja moja, leo unaweza ukatumia, kesho ukapitisha usitumie, ukatumia baada ya siku mbili tena ukatumia. Kwa hiyo usikithirishe sana kutumia, kwa sababu tunasema siku zote too much is harmful. Mtu unapotumia kitu sana huwa inapelekea kile kitu kinakudhuru. Kwa hizo ndo faida ambazo leo nimekuandalia zinazopatikana pindi mtu anapotumia maji ya moto yenye limao. Tuonane katika video nyingine, na ninakushauri uweze kusubscribe katika channel hii ili kuwa wa kwanza kupata faida kama hizi, na tuonane katika